Kazi yangu kubwa sana ni kuharibu madhabahu ya kichawi na kuharibu madhabahu ya waganga na wachawi. Hiyo ndio kazi Yesu Kristo alinipatia mamlaka niweze kufanya hiyo kazi. Amen. Usikose Jumapili, ibada ya kuangamiza wachawi, wachawi waliowekwa kwa maisha yako, wachawi waliotumwa kwa maisha yako, wachawi waliotumwa kwa mama yako. On Sunday, usikose madhabahuni, tutakuwa tunawapeperusha.
Yes. Basi mtazamaji wa runinga ya Tinga TV, basi ni ibada kubwa zaidi, ibada ya mapinduzi, ibada ya operation angamiza madhabahu ya uchawi katika jamii. Tarehe 12 ndiyo ibada hiyo itakuweko. Wewe unayeniona, wewe unayenitazama sasa hivi, anza safari mapema. On Saturday watu wale watakuwa wanatoka nje wawe wameingia. Tutakuwa na ibada speciali, ibada ya operation angamiza madhabahu ya wachawi.
Sema damu ya Yesu. Inua mkono wako juu, sema wachawi wa familia yetu walionifunga nisinunue shamba, nisioleke, nisifanye chochote, tunawaangamiza by fire by force. Pigia Yesu makofi mazuri.
Huko mahali pale unanitazama, wachawi wametesa boma yenu, wachawi wamekuzuia, wachawi wamezuia, hakuna chochote kile wewe umefanya maishani mwako miaka yako yote. Kumbuka tarehe 12 niko na ibada ya operation angamiza madhabahu ya wachawi. Usikose hiyo ibada, kwa maana Mungu amenipa nafasi ya kukuandalia operation hiyo. Njoo na ndugu, njoo na tata, tukutane tarehe 12 hapa Nairobi kwa madhabahu. Shalom.
Mimi nilikuwa na mang'ombe, nilikuwa na magari, nilikuwa na vitu nyingi, lakini zote zilikuwa zimeenda. Lakini wakati mtumishi wa Mungu aliingia kwa hiyo boma, hata sikuamini. Alitoa uchawi kabisa.